Ili usiingie kwenye mtego wa kumsema mtu vibaya, muombee. Ili usiingie kwenye mtego wa kumsimanga mtu maneno mabaya kwa sababu ya tabia yake au vile alivyokosea sana, muombee. Kwa nini nasema kumwombea? Kwa sababu ukimwombea kuna mambo mawili yatatokea na hayo yatafanya usimseme vibaya. Jambo la kwanza, ukimwombea alafu ile tabia mbaya au yale madhaifu ambayo bado unayaona kwa huyu mtu yanaendelea, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba maombi yako hayajafanya kazi au bado hayajajibiwa. Ni kusema kwamba hilo tatizo linakurudia wewe mwenyewe kwa kuwa ulilivaa kama muombaji na sasa bado matokeo hayajaonekana. Kwa hiyo linakurudia wewe na mzigo unabaki kwako, na unaanza kuona kumbe bado haujafanikiwa kufanya kazi kwa bidii ile uliyotakiwa kuifanya. Utaendelea kuomba zaidi na utakaa kimya, kwa kuwa hata ukimsimanga ni kama unajisuta. Kile ulichokifanya bado hakijazaa matunda. Kwa hiyo unasutwa moyoni na kuona labda zaidi ulitakiwa kufanya na zaidi na zaidi ili tatizo hilo liondoke. Na ndio maana ukimwombea mtu hutamsema kwa ubaya kwa sababu hiyo, kwamba tatizo litarudi kwako ikiwa maombi uliyomwombea hayajajibiwa. Jambo la pili litakalotokea, kama maombi yatajibiwa na ukaona ile tabia mbaya au yale madhaifu uliyokuwa ukiyaona sana kwa huyo mtu yamepungua au yameondoka kabisa, inabaki kuwa shangwe na furaha kwako, kwa sababu sasa utaanza kuona ulichokiombea kwa Mungu kimejibiwa na kimefanyiwa kazi. Kwa hiyo utaanza kushangilia kuhusu tabia ya mtu, utaanza kushangilia kuhusu badiliko la mtu la maisha yake kwa vile ambavyo wewe umechangia. Unaona maana yake nini? Ni kwamba tabia mbaya zinazoendelea kwa watu zinawezekana kuondolewa kama tu tukiwaombea. Biblia inasema tuombeane sisi kwa sisi. Ukimwombea mtu ubaya ule unaweza ukaisha au ukaendelea. Lakini kama uliomba, ni ngumu sana kuendelea kumsimanga na kumsema vibaya na kumrundikia maneno mengi ya kukuza ule ubaya alionao. Na ndio maana nimesema tuwe waombaji tukisaidiana sisi kwa sisi sawa sawa na Biblia inavyotushauri. Asante sana, hilo lilikuwa fundisho la leo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu ya kila siku. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya. Mpaka wakati mwingine, bye bye.